Ninaomba nichukue dakika hizi chache hapa, nisome kwanza neno la Mungu. Nataka nifundishe leo kwamba hii namba 666 sio hii chanjo, yani chanjo sio namba 666. Ndio somo langu. Kwa hiyo naomba unisikilize kama unapenda kufahamu kitu, naomba unisikilize kidogo, na nitakwenda polepole kwa sababu nafundisha ili kuwasaidia watu kufumbuka macho. Macho yafunguke, yafumbuke, ili uweze kujua kila ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Kitu cha kwanza lazima ufahamu kwamba huwezi ukaitafsiri Biblia vizuri kama huna msingi wa somo inaitwa word study. Word study. Neno word study maana yake unajifunza maana halisi ya neno kutoka kwenye asili yake. Word study. Kwa mfano, huwezi ukajua maana ya neno soksi mpaka umetafuta hilo neno soksi limetokea wapi. Soksi haikutokea kwa Wakerewe. Soksi haikutokea kwa Wasukuma. Haikutokea kwa Wazaramu, Wamakonde, Wanyakyusa, Wanyamwezi, Wamasai, Wakaguru. Unasikia, soksi ni neno ambalo halina mzizi kutokea kwenye makabila ya Kibantu au makabila ya Kiafrika. Kuna sehemu lilitokea. Na kwa hiyo ili ujue soksi lazima utafute kula ambako neno limetokea. Na ukitaka kujua kwamba soksi sio neno la makabila yetu, wewe muulize mtu yote wa kabila lote, muulize hivi nyewe kikwenu soksi mnahitaji? Utashangaa sana. Wewe jaribu kuulizia, nisipoteze muda. Lakini naomba nisome kitabu cha Ufunuo, nasoma ile sura ya 13, andiko moja tu, alafu nitaongea hapo. Andiko moja. Naam. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa. Anasema awafanya wote wadogo kwa wakubwa. Anasema na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa. Watiwe chapa. Sikia lugha ile. Watiwe chapa. Anasema hiyo watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Sikia maneno hayo. Unasikia katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Maeneo mawili. Mkono wa kuume au vipaji vya nyuso zao. Maeneo mawili. Kwa hiyo tunapozungumza hapo lazima ufahamu kwanza hivyo. Alafu anaendelea na kusema hivi, hapa ndipo penye hekima. Ule mstari wa 18 nataka nisome ule wa 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu, anasema aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Sasa usiende sana kwanza kwenye 666. Rudi kwanza hapo uelewe kile ambacho nimeweza kusema. Anazungumza, anasema awafanya wote wadogo kwa wakubwa, nasikia kubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo number one, kama hii chanjo ambayo sasa hivi inasumbua dunia, kama chanjo hii ingekuwa ni ndio namba 666, basi tayari imeshakuwa si yenyewe hii chanjo, kwa sababu chanjo hii sasa hivi watu wanachanjwa hata mkono wa kushoto. Twende pole pole. Namba 666 itawekwa kwenye maeneo mawili, mkono wa kuume na kwenye paji. Mkono wa kuume na kwenye paji. Maneno haya yanazungumzwa na Yesu Kristo mwenyewe. Anazungumza huu nabii. Anazungumza yani unaposoma kitabu cha huu ni ufunuo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ujumla wake. Kwa hiyo anazungumza kitu ambacho alikiona. Angeona mkono wa kushoto angesema mkono wa kushoto. Hakusema mkono wa kushoto. Tunasema you can cast out devils but you cannot cast out prophecies. Unaweza ukafukuza mapepo, ukatupilia mbali mapepo, lakini huwezi ukatupilia mbali unabii. Unabii unasikia ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliyazungumza kwa habari ya siku zinazokuja.
Na Mungu ambaye yupo nyakati zote hakosei, hakosei. Aliona wanachanjwa, wanawekwa chapa mkono wa kuume na kwenye paji la uso, kushoto hakuna. Mimi nimechanja chanjo mkono wa kushoto, zote mbili, zote mbili. Ukiniambia sasa hii ndo namba 66, nitakwambia sasa 666 Biblia inasema tunachanjwa mkono wa kuume na kwenye paji. Sasa mimi nimechanja zote kushoto. Nafikiri umefunguka, hata kipande hicho kinakusaidia. Okay, sasa nataka tuangalie, nimesema kwamba nataka ufahamu kitu kimoja. Huwezi ukaifahamu Biblia vizuri, hii Biblia huwezi ukaelezea vizuri kama hujui somo linaloitwa word study. Study au elimu ya maneno, kujua neno limetokea wapi katika mzizi wake, asili ya neno ni wapi. Usipojua hiyo utakosea. Nikupe maneno machache ya kukusaidia kukufungua ufahamu wako. Ukisoma kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya kwanza ule mstari wa 27 pale mwishoni pale inasema maneno haya: Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Yaani Kristo ndani yetu sisi ndio tumaini la utukufu. Neno utukufu pale ni neno doxa. Neno doxa. Neno doxa maana yake nini? Kiswahili huku wanasema ni utukufu. Je, utukufu ni mwanga? Ni nini sasa? Sasa lazima urudi katika neno la msingi, la mzizi. Yaani Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kiyunani, Greek language. Unarudi katika Kigiriki huku, Kiyunani hicho, unaangalia hilo neno utukufu, unakuta neno doxa. Neno doxa maana yake, ambayo hii tunasema utukufu, lakini maana yake katika lugha ya Kiingereza ni all that God is and has. All that God is and has. Ni vyote vile. All that God is and has. Yaani maana yake ni vyote jinsi ambavyo Mungu alivyo, Mungu alivyo, yani ukamilifu wa Mungu jinsi alivyo. Unasikia vizuri? Ukamilifu wa jinsi Mungu alivyo na vyote ambavyo vinamfanya Mungu kuwa Mungu, yani vyote ambavyo Mungu alivyo navyo Mungu ndio utukufu, ndio doxa. Anasema Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Maana yake Kristo ndani yenu, tumaini la vyote ambavyo Mungu anavyo na vyote jinsi Mungu mwenyewe alivyo. Kristo amekuwa hivyo ndani yetu. Ndio maana yake. Wewe ukisoma unasoma tu Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Utukufu maana yake nini? All that God is and has. Hasa lazima ufanye study Mungu ana nini? Yani ni all that God is, yani Mungu alivyo, yukoje? Hii ni elimu pana mno na tunapishana pale sasa. All that God is and has ndio utukufu. Na mtumishi wa Mungu Paulo kwa Roho Mtakatifu anasema Kristo ndani yetu, Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Glory, glory, glory. Sasa sio neno jepesi, utukufu, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Umeondoka, hujaelewa bado, hujajua, kwa sababu hujaenda katika neno la mzizi ili upate maana halisi ya hilo neno. Inaitwa word study, ambayo watu wengi, watumishi wengi hawakupitia kwenye word study. They don't know about word study. Hawafahamu. Na ndio shida inapotokea. Nakimbia mara moja. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 18, anasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaijia juu yenu Roho Mtakatifu. Naenda pale stop. Nini maana ya nguvu? Katika lugha ya Kiyunani neno nguvu maana yake ni dunamis au dunamis, ambapo hapo tunapata neno dynamite, milipuko. Lakini mtapokea nguvu. Sasa wewe unasema tu mtapokea nguvu bwana, tunapokea nguvu. Nguvu maana yake nini? Dunamis. Maana yake kitu gani? Number one, maana ya dunamis number one ni kwamba the ability to effect changes. Yaani uwezo unaosababisha mabadiliko.
Maana ni kwamba lakini mtapokea uwezo unaosababisha mabadiliko. Unamwona mtu ameoza mguu na wewe una Roho Mtakatifu. Mungu anasema ulipokea uwezo wa kusababisha mabadiliko. Maana hiyo hali unayoiona inaweza ikabadilika kwa sababu ya ule uwezo ambao Mungu amekupatia baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Glory. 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 Unisikilize. Napokuja kwenye hii kona ni tofauti na kona zingine. Nina kona tatu, nafundisha kuhusu mambo ya uongozi, nafundisha mambo ya kijamii, lakini nafundisha mambo ya imani katika Mungu. Hii ni kona nyingine. Hii ni kona tofauti sana hii. Hii ni kona tofauti kabisa. Hapa ni tofauti hapa. Lakini ukisoma wewe unasema tu Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu mkisha Roho Mtakatifu. Hujajua unachosema, unachosoma. Hujajua. So number one ni ability to effect changes. Ndio number one, mtapokea nguvu, ni uwezo unaosababisha mabadiliko. Number two, mtapokea nguvu, dunamis, maana yake ni kitu gani? You receive God's miracle working ability. Manake mtapokea uweza wa Mungu wa kutenda miujiza. Kwa hiyo kila mtu ambaye apokea Roho Mtakatifu amepewa uweza wa Mungu wa kutenda miujiza. Sasa usipojua unabakia tu nguvu, nguvu, lakini roho yako haijakamata, haijadaka uhalisia wa kila ambacho neno la Mungu limesema. Nataka nimalizie na kuja kwenye Ufunuo sura ya 13 pale ambapo nimesoma. Anasema mtatiwa chapa. Chapa maana yake nini? Chapa maana yake ni charagma. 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 Nikupe kwanza hii upige screenshot. Itakusaidia mbele ya safari. Piga screenshot. Ninapotaka kuondoka hapo, piga screenshot. Ndio. Naam. Okay. Kwa hiyo chapa ambayo inawekwa kwenye paji au kwenye mkono wa kuume, full stop. Sio mkono wa kushoto. Kitendo cha mtu kuchagua ati nataka upande wa kushoto, sio hiyo, sio 666 hiyo. 66 huchagui. Na kama ukichagua utaishia maeneo mawili, paji la uso, mkono wa kulia. Full stop. Sasa tuje katika hiyo Ufunuo sura ya 13:16. Chapa ni kitu gani? Neno chapa unapokuja katika lugha ya Kiyunani ambayo ni charagma. Charagma ina maneno mawili. Baadaye nitakupa upige screenshot ninapoondoka. Na hii inaongea kwa wale ambao mnataka kuelewa. Word study. Mtu yote ambaye amesoma vizuri anajua word study. Yaani unachukua neno alafu unakwenda kwenye mzizi wake. Aidha ni Kiebrania au ni Kiyunani, unaanza kusoma nini maana yake kule. Alafu unakuja nayo ile sasa unaileta. Ndio maana yake. Unajua kutoka katika, yani wale watu wale wale wa lugha ile wakisikia hilo neno wanaelewa nini? Nini ambacho wanakielewa? Na ndicho ambacho na wewe na mimi inabidi tuelewe kama wao, kwa sababu Biblia haikuandikwa katika lugha ya Kiswahili, haikutokea kwenye lugha ya Kiswahili. No, haina mzizi, haina msingi wa lugha ya Kiswahili. Ndio maana hakuna udaga, unasikia bwana, wala ugali. Usinishangae. Okay. Kwa hiyo neno charagma ambayo tunapata chapa lina maana mbili katika lugha ya Kiingereza. Kuna neno la kwanza engrave. Neno engrave maana yake ni kuchonga, nimeandika hapa, au kuchonga maandishi. Unakuta mtu anachukua ubao alafu anachonga katika ule ubao anaandika Yesu ni Bwana. Ameyachonga, hajaandika juu, ameyachonga, amechonga chonga chonga. Kwa hiyo ubao unakuwa hivi, lakini kuna mabonde mabonde bonde ndani, lakini ukisoma pale unapata Yesu ni Bwana. Hiyo ame engrave kwenye lugha ya Kiyunani ni charagma. Tuko pamoja mpaka pale? Amechonga maandishi, ametia nakshi, ametia nakshi. Charagma ndio maana yake. Maana ya pili ya neno, maana ya kwanza nimesema ni engrave. Engrave, to engrave something. Unasikia bwana, umechonga maandishi, umetia nakshi. Namba ya pili, imprint. Kuimprint maana yake ni kuchapa, kupiga muhuri, ndio maana yake. Kwa namba 66, unasikia unapozungumzia 666 hakuna sehemu inasema kuchoma sindano. Hakuna sehemu ya kuchoma. Charagma haina maana kuchoma. No, no, no. Unapofanya word study, Si nikwambieje? Unajua wakati mwingine unapata shida sana. Unapata shida kuelezea watu. Kwenye word study katika Biblia hakuna kuchoma. Kwenye word study kuna engrave na kuna kuimprint. Na katika mafundisho yangu ya nyuma nimesema ukienda kwa Wasukuma au kule kwa Masai, kuna wakati mtu akinunua ng'ombe anaandika jina kwenye chuma alafu anatia kwenye moto, baadaye anakwenda kuimprint, anamtia muhuri kwenye paja la ng'ombe. Pap! Kama mimi ni jina langu naanzia na A, basi A. Pap! Umeimprint, umetia chapa, umepiga muhuri. Ndio charagma, ndio inayozungumzwa kwenye kitabu cha Ufunuo kwa mujibu wa word study ya lile neno. Neno charagma. Uliza mchungaji ambaye amesoma soma kidogo, amechukua muda atakwambia na kile ambacho anasema ni kweli. Kwa hiyo maneno haya nataka uyapige, uyaweke vizuri, yatakusaidia wewe unataka kujua. Unataka kujua, si ndio? Ndio maana ya neno charagma, engrave na imprint. Ndio maana yake. Hakuna sehemu ina charagma maana yake ni vaccinate. Hakuna kuvaccinate. There's no vaccination. Charagma has nothing to do with vaccination. Charagma has all to do with engraving and imprinting. You imprint. Ndio charagma. Ndio maana yake. Na sasa ukishagongwa muhuri panakuwa na alama inaonekana. Sasa either itaonekana moja kwa moja kwa macho ya kibinadamu au itaonekana katika macho ya ulimwengu wa roho. Tutajua mbele ya safari wale ambao watagongwa. Lakini ukiwa na Kristo una hakika ya kumuona Bwana. Kwa hiyo nasema hivi, chanjo hii mnaweza mkailazimisha. Kuna kulazimisha sana, unalazimisha sana, unalazimisha sana iwe ndio eti namba 666, namba 666. Niko naona ndugu mmoja anazungumza mambo ya 66, anaweka namba namba hivi na hivi, alafu eti anasema ukiziunganisha sasa hivi ndio unapata 6, yani huku kuna 6, alafu na hapa ni 66, alafu ukiziunganisha hivi. Hakuna hesabu ya kuunganisha. Unasikia? Yaani huwezi ukazisogeza pamoja. Hakuna hesabu katika hesabu. Katika hesabu kuna kuzidisha, kugawanya, kujumlisha na kutoa. Hakuna eti unabananisha. Hakuna kubananisha katika hesabu. Mnanisikiliza? Unajua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinawaharibia watu fikra na mawazo na kuwapa pressure isiyokuwa na sababu. Sasa haya niliyokuambia ukiyafahamu na ukayakubali, ukajua nimekueleza ukweli, au uliza mtumishi wa Mungu wako. Najua watumishi wa Mungu wengi hawakufanya word study. Wengi hawakufanya word study. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Wanaweza kuwa wanasikia kwa mara ya kwanza, lakini wanaweza wakatafuta ukweli. Maneno hayo matatu, maneno hayo mawili, engraving and imprinting, ndio charagma, lakini sio vaccinate. Ukisikia mtu anakuambia vaccination hii ambayo tunachanjwa sasa hivi ni namba 666, anazungumza kwa kulazimisha mambo. Ni kama katika Biblia kitabu gani kile cha Kutoka nafikiri, ambapo unaambiwa chovya kidole gumba kwenye mafuta. Watu wanalazimisha, badala ya kuchovya wanakanyaga mafuta. Yaani unalazimisha ili iwe unavyotaka wewe. No. Biblia anasema jisomee, anasema jionyeshe. Biblia ya Kizungu inasema vizuri sana, anasema study to show yourself approved unto God, a workman who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Yani when ujisomee ili ujionyeshe umekubaliwa mbele za Mungu. Mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, akilitumia neno la Mungu kwa halali. Kwa nini kwa halali? Kwa sababu unaweza ukatumia neno la Mungu kwa haramu. Kwa mfano, unaambiwa chovya kidole, wewe unakanyaga mafuta. Umeambiwa chovya kidole kwenye mafuta, hujaambiwa kanyaga mafuta, lakini unalazimisha kitu ili kiwe unavyotaka. Sasa iko hivi, ukilazimisha neno liseme tofauti na vile Mungu alivyokusudia, nguvu inayokuja kusababisha muujiza kwa kile unachokifanya haiwi nguvu ya Mungu, bali ni nguvu ya shetani. Kwa mfano, unaweza ukachukua msalaba wa Yesu ukaugeuza juu chini chini juu, alafu ukasema kwa msalaba huu mtapona. Wakipona, ile nguvu inayosababisha watu wapone sio nguvu ya Mungu wa mbingu na nchi, ni nguvu ya Ibilisi. Yaani chochote ambacho unaweza ukafanya kinyume na neno la Mungu, kuna nguvu nyingine iko tayari kukuback up ili kudanganya wanadamu. Mwe mnasikiliza? Kwa sababu nyinyi mnakimbiliaga miujiza.
Wakati wowote ukilipindisha neno ukataka lisema unavyotaka wewe, tofauti na Mungu alivyosema, nguvu ya adui shetani itakuja na kuthibitisha ule muujiza ili kudanganya watu. Lakini ukitaka Mungu afanye muujiza, maandiko yanasema nao wakatoka wakaenda kote kote wakilihubiri neno, alafu Bwana akalithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Glory, glory, glory. Namalizia kusema charagma au ile chapa ya kwenye kitabu cha Ufunuo sio kuchanja. Nasikia ni kitu tofauti, nimeshakwambia. Rudisha, soma, unisikilize tena katika hii clip, nina hakika utanielewa vizuri. Ondoa hofu na mashaka. Unasikia, kama hutaki kuchanja wewe kataa tu kwamba sitaki kuchanja, lakini usilazimishe chanjo hii eti ndio iwe ndio namba 666. No, namba 666 hiyo unachanjwa kwenye paji la uso na kwenye mkono wako wa kulia. Bishop Mpemba, Agaya.